Emphasis, masuala yote ya uwekezaji yanatakiwa yashughulikiwe na Wizara ya Uwekezaji na taasisi zake ikiwemo TIC. Sio kila wizara, kila taasisi kile kufanya kivyake kuhusu uwekezaji. Point of reference ni moja, ni Wizara ya Uwekezaji. Kwa hiyo pia hii tunajaribu kuiweka iwe more clear kwa wengi, kwa sisi watu wa serikali, lakini pia na watu binafsi ambao tunawahudumia. Kwa hiyo kwenye hili ningependa kuwasisitiza wawekezaji. Mwekezaji yote anataka kuwekeza Tanzania hii, pointi yake ya kwanza kwenda ni TIC. Yeyote yule, kama utakuwekeza kwenye skimu ya aina yoyote ile, pointi ya kwanza ni TIC. TIC ndio itakutafutia ardhi, TIC itakuunganisha na NEMC, itakuunganisha sijui na nani, kila mtu muhimu kwenye eneo lake. Kama utakuwekeza kwenye nishati, TIC itakuunganisha sana TANESCO kupitia vikao vyetu vya kimkakati vya ndani. Kwanza ni kwamba tuko committed kama nchi na sisi tutaisimamia kweli kweli implementation ya blueprint for regulatory reforms on improvement of business environment in Tanzania, maarufu ni blueprint. Lakini ya pili, roadmap on improvement ya business environment, ambayo hii ilianza tangu mwaka 2010 kumonitor implementation ya hiyo roadmap ya kurekebisha indicators 11 ambazo tunapimwa kwenye ile ripoti ya International Finance Corporation IFC ya Benki ya Dunia, maarufu sana kama Ease of Doing Business. Kuna indicators 11 kuanzia kwenye registering a company au starting a company ambayo ni BRELA mpaka closure of the company ambayo ni BRELA. Indicators ziko 11. Hapo katikati ziko za aina nyingi, namna ya kulipa kodi, namna ya kupata umeme, namna ya kupata sijui, namna ya kuresolve dispute, ziko nyingi nyingi. Kwa hiyo tunapimwa how far are we from the frontier, kwamba kama tutakiwa tuwe aliyefanya vizuri sana ana 100. Sasa wewe unakwenda wapi kutoka kwenye 100, ndani au nje? Kwa hiyo tunazo hizo indicators ambazo tunapimwa. Kwa hiyo kupitia hizo instruments mbili sisi tutazisimamia, plus kupromote development ya private sector, kwa sababu sisi kimsingi hatuna mitaji ya umma, hatuzungumzi wala hatuna fedha ambayo tunapata kwa ajili ya kuwekeza viwanda, hoteli, kilimo, sijui fishing na fish processing. Ni kwamba sisi tuna promote sekta binafsi ifanye hayo. Kwa hiyo tunataka tuwe karibu sana na sekta binafsi. Wana madhaifu yapo ya sekta binafsi ambayo mara nyingi huwa ninawaambia, la kwanza ni lazima wawe wamoja. Wako wametofautiana sana sekta binafsi. Lakini ya pili, lazima wajiamini kwamba wanaweza kufanya hivyo. Lakini la tatu, waache kabisa kabisa kutoa rushwa kabisa. Na nne, huwa nawasisitizia kuhusu ulipaji wa kodi. Kuna sababu kama 7-8 za kuvutia uwekezaji. Mojawapo ni kodi. Tunazo sababu nyingi: ajira za vijana wetu, kupata foreign exchange, kupunguza import bill ambayo tunalipia bidhaa nyingi ambazo tungeweza kuzalisha ndani, lakini matumizi ya raw materials zetu, kutengeneza immediate market kwa ajili ya wakulima kwa kuweka viwanda na processing katikati kabla soko. Tunazo sababu nyingi sana, lakini uwepo wa masoko yetu ya EAC, SADC, Indian Ocean Rim, AGOA, swap nini na EU ya Everything But Arms. Lakini tunayo sababu ya kodi, kwamba serikali inatakiwa ipate kodi, na wawekezaji na wafanyabiashara waache kuidanganya serikali. Tunatakiwa tujenge mutual trust kati ya serikali au public sector na private sector. Hiyo tutaijenga tu endapo wote tutaamua kuja wazi genuinely to rebuild ile trust. Sisi sekta ya umma tunajua na huwa hatuamini sekta binafsi, kwa sababu kuna cases nyingi tumeziona kwenye profit and loss account ya financial statements zao, wana include pale gharama nyingi kwenye cost of production pale. Kwenye profit and loss account kuna revenue ambayo ni bei times walichozalisha kwa mwaka, unapata revenue zote, alafu kuna cost za production au cost of sales. Pale wanaziingiza gharama nyingi ambazo ni za uongo.
Ili faida huku chini ambayo inachukua revenue kutoa ile cost, faida huku chini iwe ndogo, ili serikali inapotaka kupata kodi yake 30% ya corporate income tax ipate 30% ndogo, wakati wao wameshajipatia huku juu, ikiwemo madeni ya uongo ya shareholders, shareholders loans ambayo ni ya uongo, ambao wanajiwekea pia interest riba, ambayo riba inakuwa expensed kwenye kila mwaka, wanaingiza ile riba, tumelipa nje, tunadaiwa kule na wenzetu bilioni sio ngapi. Kwa hiyo tunawaambia sekta binafsi wasidanganye serikali. Wakati mwingine over invoicing na transfer pricing, wananunua mtambo mashine dola milioni 2.5, wanaandika dola milioni 7 kule nje. Kwa hiyo unapeleka dola milioni 7, kumbe ule mtambo ni milioni 2.5. Alafu zile tofauti yake wanaomba waingize kwenye kampuni mama huko. Na huko kwenye vitabu wameandika tumenunua dola milioni 7. Tunazo hizo taarifa. Lakini kuna nyingine kupitia makampuni related party transaction, makampuni dada au makampuni mama ya kule nje, na hasa wa nje, kwamba unanunua kwa kampuni dada au unauza kwa kampuni dada kwa bei ya chini, ambao wakati mwingine wanatoa hoja ya kwamba wanafanya hedging na nini kwa ajili ya future contracts, lakini wanadanganya, tunafahamu. Kwa hiyo mimi nimekaa nao mara nyingi na nitaendelea kukaa nao, tuambie waache kuidanganya serikali. Na wanasababisha sasa provocation kwa upande wa serikali kuwatengenezea assessment ambazo tax assessment ambazo hazireflect hali halisi ya kwao. Kwenye madai yao ya VAT na tax refunds, waache pia kuidanganya serikali na kuibia serikali. Wanaeleza humo kwamba kuna huduma hizi nimepata, kwa hiyo VAT nimelipa ya huyu alinisupply huduma fulani. Kumbe ukimuuliza yule third party anasema no, mimi sijawahi kumpa huduma hiyo. Lakini kaweka receipt zake mle kwamba amepata huduma kwa fulani na VAT ilikuwa ndani, kwa hiyo nirudishiwe VAT yangu. Ndio wakati mwingine mnasikiaga kwamba wanalalamika kwamba VAT hazijarudi. Lakini ukiverify unakuja kuona hakutakiwa kulipwa au anachokidai sio hicho ambacho actually ameingia gharama. Kwa hiyo kwenye hili wameanza kunielewa sekta binafsi, na kwamba tukifanya hivyo serikali itakuwa ni rahisi kupeana mkono. Na mimi na mwenzangu hapa ndo tuko katikati sasa, huku sekta ya umma ambayo ni serikali na wananchi, huku wafanyabiashara. Sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba pande hizi mbili tunakaa pamoja na kuwasaidia waweze kupata profit. Kitu ambacho ningependa kuunderline, kusisitiza, wanasema serikali is a special shareholder kwenye kila kampuni iliyosajiliwa BRELA, kwa sababu kwenye kila faida unayoipata, kampuni yote unayoipata, 30% zinaenda serikalini kama kodi. Tafsiri yake ni kwamba serikali ni shareholder kwa 30% wa kila kampuni, achilia mbali zile za kisheria, zile za kawaida, kwa sababu ya ulipaji wa kodi. Kwa hiyo ndio maana pia tunatoa wito kwa taasisi za serikali wazione kampuni zote kwamba serikali ina hisa 30% kwanza, na kwamba faida inayopatikana yoyote ile kabla ya kugawana dividend, ukichukua revenue ukitoa cost unapata profit before tax. Kwa hiyo ukitoa tax 30% ukalipa serikali, unapata profit after tax. Alafu ile profit ndio unagawana sasa dividend. Kwa kama serikali pia ina hisa, inakuja kupata pia serikali baadaye. Kwa mfano kama CRDB, serikali tuna 21% ya hisa. Kwa CRDB kwenye faida yake inatoa 30% inaipa serikali, alafu inabaki na fedha ambayo tunagawana. Kwa hiyo serikali inakuja kupata tena 31%, 21%. Same for NMB, TPC, sukari ile tunazo Kilombero tuna hisa huko. Kwa hiyo ukiangalia kama mtumishi wa serikali una wajibu wa kuisaidia ile kampuni iweze kupata faida, serikali ipate fedha nyingi. Kwa hiyo niombe taasisi za serikali, eneo langu lingine, tushirikiane kuyajenga makampuni ya Kitanzania yaliyosajiliwa Tanzania, yanafanya kazi Tanzania, tuwa engage, tukae nao ili tuwasababishie wapate faida, serikali ipate fedha nyingi. Lakini pia ikipata uwezo mkubwa wa kupata faida, part of it wanairetain kwenye kampuni kuongeza uwezo wa kampuni, inaitwa retained earnings, ambayo inasaidia kuajiri wafanyakazi wengi zaidi. Na vijana wetu wako mtaani wanahitaji ajira, lakini pia kwenye ilani ya CCM ya uchaguzi, lakini pia mpango wetu wa miaka 5 wa maendeleo Awamu ya tatu tumeainisha ajira milioni 8 tunataka tuzifikie kufikia 2025. Kwa hiyo ni kupitia hizo. Kwa hiyo tusione kama mfanyabiashara au wafanyabiashara basi wapo wapo tu. Kama wana makosa yao tuwaite, tuwaengage, tuwaonyeshe na tukae na kuverify. Na hili sasa nitaka kutoa wito. Natoa siku 14 wawekezaji wote walioko nchini ambao shughuli zao za uwekezaji zimesimama au zimekwazwa kutokana na maamuzi yote yale ya taasisi za serikali, waandike barua kuja wizarani kwetu ili tuweze kushughulika na wenzetu. Siku 14 natoa, na nitaomba sana hii ieleweke vizuri. Tunataka kuona makampuni yote, uwekezaji wote unafanya kazi. Serikali haikusajili yale makampuni yakae tu. Tunataka ajira zipatikane, tunataka kodi ipatikane, tunataka bidhaa zizalishwe kwa wingi, tukuze uchumi. Na Mheshimiwa Rais kwenye hotuba yake ya tarehe 22 mwezi Aprili mwaka 2021 alikuwa wazi mno. Mwenzangu ameeleza hapa. Ukisoma ya asilimia 60 65 ya hotuba nzima ni kuhusu uwekezaji. Kwa sababu yeye mwenyewe anafahamu na anataka na ametuelekeza kwamba nchi iendeje. Lazima tuwe wazalishaji. Tusiwe wasindikizaji, tuwe wazalishaji. Tuwe champions kwenye region yetu ya EAC, kwenye SADC na Afrika kwa ujumla. Na tuna soko la jipya African Continental Free Trade Area ambao sisi tutaratify, tutaridhia, sio tunaita kwa Kiswahili kuridhia, ile itifaki yake ile karibuni hapa tupo kwenye mchakato wa kukamilisha uridhiaji. Hilo soko lote ni la nani? Ni la kwetu. Kwa hiyo wawekezaji waje, kama wamekwazwa kwa upande wa tax assessment, wamekwazwa upande wa mazingira, wamekwazwa upande wa sijui vibali vya kazi, waje waandike barua. Tunataka ku unlock maeneo yote ambayo yamesimama, lakini pia kuna investments ambazo hazikutake off kabisa. Kuna wawekezaji ambao wamekuja wamehangaika, hawakufanikiwa kuweza kupata idhini ya kuwekeza. Kwa hao wawekezaji wote waje waandike barua kwetu, wizarani kwetu. Tutakaa chini ndani ya serikali, tutajadiliana na kuona namna gani ya kuwasaidia kutoka hapo walipokwama kwenda mbele.
Katika kikao chetu na wafanyakazi wa TIC leo tumeanza kusisitiza mtizamo mpya ambao sasa Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita anausisitiza sana. Kati ya masuala makubwa ambayo tokea ameingia madarakani, masuala ambayo ameonyesha kwamba ni kipaumbele cha serikali yake ni swala la uwekezaji na maendeleo ya sekta binafsi. Katika hotuba zake zote akiwa ndani ya nchi na nje, kila wakati amesisitiza kwamba anataka kufungua nchi ili zipatikane fursa za uwekezaji kwa ajili ya kukuza uchumi wetu, kwa ajili ya kukuza kipato, lakini kwa ajili pia ya kupata fursa za ajira kwa ajili ya vijana wetu. Kwa hiyo wizara yetu ni lazima tuhakikishe kwamba azma hii ya Mheshimiwa Rais inafanikiwa. Kama mlifuatilia hotuba yake wakati akiwa bungeni, ametumia muda mrefu sana kuainisha maeneo ambayo lazima tufanyie kazi ili kuhakikisha kwamba tunaondoa vikwazo ambavyo kwa sasa vinakwamisha wawekezaji wasiweze kuwekeza kirahisi, lakini pia vikwazo vinavyokwamisha sekta binafsi isiweze kushamiri katika nchi yetu. Sasa sisi tumejipanga kama wizara kuhakikisha kwamba vikwazo hivyo vinaondoka ndani ya muda mfupi ili hatimaye sasa nchi yetu iweze kunufaika kutokana na uwekezaji na sekta binafsi kwa ujumla.